Moja kati ya pilikapilika tulioifanya kama utaikumbuka na ya mwaka jana ni ya yule binti ambaye alifukuzwa shule akituhumiwa ukengeufu wa maadili, lakini timing ambayo walimu waliitumia na kumfukuza shule haikuwa timing nzuri, kwa sababu by the time wanamfukuza shule yule binti yetu yule alikuwa ametoka kubakwa na vijana wasiopungua watatu. Kwa hiyo wakamfukuza shule kwenye timing mbaya. Kwa hiyo sisi tukatoka hapa, yani hatukuishia tu kuifuatilia kuiripoti, ila tukatoka hapa tukaenda mpaka Mtwara, na mpaka tunapozungumza yule binti yetu ambaye jina hatutamtaja, yani huwezi amini, yani alirudishwa shule na uongozi wa mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mtwara akampa nafasi binti nyingine ya kwenda kusoma, kurejeshwa kurudia darasa, wanaita kukariri darasa kidato cha 4. Ilikuwa afanye mtihani mwaka huu, lakini binti ingeshindikana. Lakini kwa jitihada zetu tukishirikiana pia na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, binti akarudishwa shule na kuhamishwa, sio Mtwara tena. Hivi tunavyozungumza binti yetu yuko kidato cha 4 mkoani Morogoro. Kwa hiyo jamani, sio mafanikio makubwa jamani.
Makubwa
Haya tena, piga kelele kwa mama yake. Jamani tubwate. Sasa tunataka kujua maendeleo ya binti yetu shuleni anaendeleaje, na hapa tuko na mlezi wake Lawi Mtango. Lawi,
Ndio, niko hewani nawasikia jamani.
habari za asubuhi baba mtu.
Habari ni nzuri, heri ya mwaka mpya, watangazaji wazuri, dada zangu na wasikilizaji wote wa EastAfricaRadio.
Wow, hatujambo, tunaendelea vizuri. Hebu tuambie tu kwa ujumla mnajisikiaje? Maanake bila kumpambania binti yetu najua ingekuwa shule ni historia. Hebu tuambie jinsi ilivyokuwa mmepambana afu ikawa ngumu.
Kwa kweli, kwanza tuseme ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Bila Mungu tuseme binti huyu asingelikuwa hapa alipo, lakini zaidi kupitia kipindi kizuri sana cha MamaMia. Binti huyu tunapozungumza muda huu mwaka 2022 ndipo anaingia kidato cha 4, lakini pasipokuwa na jitihada, kusingekuwepo na jitihada za kutosha kutoka kwa watu wa EastAfricaRadio, dada Rita na timu yako nzima, pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu chini ya Advocate Mama Anna Henga, kwa kweli binti huyu pengine angekuwa amepoteza ndoto zake za kimasomo. Tunashukuru Mungu ameendelea kuimarika kiafya, hata kisaikolojia ameendelea kusimama sehemu yake, tumeendelea kuwa naye vema hata kimasomo. Kwenye mtihani wake wa mwisho wa kidato cha tatu ambao walifanya mwezi Novemba Disemba, ameendelea kufanya vizuri kusema ukweli. Tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana. Pasipo nyie kwa kweli ndoto za huyu binti zisingefika hapa alipo, kwa sababu ikumbukwe alifukuzwa shule. Alifukuzwa shule pamoja na kufanyia kitendo kile cha ukatili mkubwa sana, kubakwa na kulawitiwa, uongozi ukamfukuza. Hakukuwa na msaada mkubwa sana upande wa manispaa, kwa kuna kuyumbishwa hapa na pale, lakini kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara mjini, wa mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Marco Gaguti alitoa maelekezo. Maelekezo yale ndio yamepelekea binti huyu, tunakiri leo, tunakiri sana, ipo kidato cha 4 mwaka 2022. So,
Anajisikiaje?
naam.
Anajisikiaje kwa ujumla? Anajisikiaje?
Kwa ujumla binti ameendelea kushukuru na anajisikia vizuri sana.
Ndio.
Na kujisikia kwake vizuri, tunakiri bado tunaendelea kutembelewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kuna tume ilikuja hapa juzi, walikuja kujiridhisha kwamba je, kule kumpigania tulikompigania binti yetu anaendelea na shule. Walikuja wakafanya naye mahojiano, wakafanya mahojiano na mimi. Kwa kweli bado ameendelea kufarijika na kuona kwamba na yeye yuko kwenye ulimwengu wa kupendwa zaidi baada ya yeah.
Ndio. Sawa, basi sisi tunamtakia kila laheri. Tutaka tu tuwakumbushe Watanzania, moja kati ya pilikapilika ambazo tulifanikiwa mwaka jana ni pamoja na simulizi ya binti yetu huyu ambaye jina hatutamtaja, lakini amefanikiwa kurejea masomoni na sasa anasoma na tunatarajia atakuja kuwa Rais Samia wa baadaye.
Amin.
Na neno
Msalimie sana.
Neno kwanza ni la shukrani. Kwa kweli mimi nawashukuru sana. Kipindi hichi kimekuwa na hicho kubwa sana, na maana yake mnayoyazungumza hapo yanafikia Watanzania wengi sana, na yamekuwa yakiwaelimisha Watanzania wengi sana, na kwa kweli Mungu aendelee kuwabariki, awanyooshee paliponyooka, saidia wengine wenye changamoto kama za binti yetu.
Amina. Amen.
Tunamshukuru Mungu sana, na pengine naye atakuja kuwa mfano kwa hii tukio ambalo kumkuta. Tunawashukuru sana watu wa ETF.
Shukran sana, utuandalie jogoo wetu huko Morogoro, tunakuja kusalimia.
Anazidi kukua, amesimama sehemu yake, anasubiria dada Rita.
MamaMia, kuna vikosi vya wanawake wanne hatari, majogoo mawili.
Na tunakula nyama hatari.
Yataongezeka, sio mawili tena, yatakuwa sambamba na wingi wenu.
Wow.
Shukran sana Lawi Mtango, mlezi wake na binti yetu aliyebakwa, lakini kwa sasa Mungu amemsaidia, anaendelea na masomo. Shukran sana.